Kwa hivyo Raila awache kudanganya Wakenya. Na kwanza amedandia mambo ambayo iko si yake. Hii maneno imeletwa na Gen Z na sio yeye alifanya Gen Z waandamane. Gen Z waliandamana kivyao. Yeye akadandia hapo akasema mimi ndio nitapoweza Kenya. Kenya iko katika vita. Mr. Speaker, nimeelewa mada mzuri ya kwamba baba alisema ya kwamba alipigiwa simu saa 8 usiku na William Ruto. Tuna uhakika gani alipigiwa simu? Sababu Raila amezoea. Wakati ya LDP akiingia KANU alisema nimeitwa na Nyayo niende nikamsaidie. Tingatinga ikamezwa na kuku. Tingatinga ikaenda ikokota kile ilikuwa inataka kwa KANU. Miezi ni 3, tingatinga ikachomoka na maini na mara ya kuku na imondo yote ikachomoka naye. Mr. Speaker, tuacheni kudanganyana hapa. Hakuna usaidizi wowote Raila anaweza kupeleka kwa serikali ya William Ruto. Wakati Ruto alitaja hao maminista wanne kutoka kwa ODM, baba alisema mimi sikushauriwa. Na saa hiyo amepanda ndege hapa ameenda Dubai kukutana na Uhuru Muigai Kenyatta kumwambia oh, maneno inaenda namna hii, kumbe huku amewacha ametaja vijana wake. Huyu mzee ni opportunist bwana. Huyu mtu ni mtu wa kujitakia yeye maslahi, mtu wa maslahi. Mubinafsi. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia namna hii. Ukiangalia wale Raila ati anatuambia jana, mimi nimeombwa na Ruto nimletee matechnocrat. Joho ni technocrat? Joho ni technocrat? Opiyo Wandayi ni technocrat? Mtu ambaye ni technocrat pale ni moja tu, Oparanya. Hao wengine ni wanasiasa. Those are not technocrats. Kwa hivyo Raila awache kudanganya Wakenya. Na kwanza amedandia mambo ambayo iko si yake. Hii maneno imeletwa na Gen Z na sio yeye alifanya Gen Z waandamane. Gen Z waliandamana kivyao. Yeye akadandia hapo akasema mimi ndio nitapoweza Kenya. Kenya iko katika vita. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii nikimalizia. Baba tunamjua siku mingi. Baba amezoea anaanguka kwa election, general election, anaambia watu wake wekeleeni masufuria kwa kichwa, wanaandamana watu 2,000, wanauawa watano, yeye anaitwa, anapewa mkate, anapanua mdomo, anawekewa kitumbua mkate, yeye anakula, wale ambao wameuawa anawaacha kando. Na tumeona kutoka hiyo 1997 wakati wa LDP, tukaingia wakati wa Kibaki wa handshake, hii serikali ya nusu mkate. Alivuruga Kibaki, Kibaki ametengeneza nchi. Baba ameingiza mkono akavuruga serikali. Ikawa taka hakuna kitu. Ameingia kwa Uhuru chwa. Ati huyu my young brother. My young brother. Kumbe unataka kuingia pale ule, wewe utoke. Ni watu wako waache huku hakuna kitu. Mtu anatuambia ati technocrat. Ati ndio Raila amepeleka pale. Si amekuwa katika serikali ya Uhuru na akapeana maminista zaidi ya saba kutoka kwa ODM na Azimio. Lakini walifanya nini? Tulienda hapo kununua unga shilingi 250. Akiwa hao hapo na akiwa na mateknokrati wake. Mafuta ikapanda hapo ya diesel na petroli 116, 216. Sasa ni technocrat gani baba anatuambia analeta kwa serikali? Huyu amekuja apewe pesa, tuwekewe kwa ushuru kama mwananchi, serikali iregeshe pesa yake. Hakuna kitu ingine. Huu ni broker wa kisiasa. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema hakuna usaidizi wowote tunahitaji kama wafuasi wa Kenya Kwanza kutoka kwa baba. Amecheza Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka ako kwa baridi sasa. 2017 Aliambia Kalonzo, bandika paybill number hapa tuombe pesa ya kwenda kwa election. Alipoangalia akaona imefika milioni 600, akasema I'm not going for election. Akazima simu. Maneno gani hii jameni? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Ruto aangalie baba mzuri. Baba hakuna mahali amewahi kuingia kutoke kizuri. Hakuna. So mimi sina mengi, ni tuache kudanganyana hapa. Hakuna kitu tutasaidika na baba kuwa ndani ya serikali. Asanteni.